Pindi tunapopata jambo kama hili tuwe tutasaidiwa. Sincerely sadness, kitu ambacho cha huzunisha mpaka sasa hakuna boti yoyote ambayo inafanya search and rescue katika kumtafuta yule mmoja wetu ambaye mpaka sasa hatujui yuko katika sehemu gani. Na kitu cha kusikitisha, tumeweza kufanya sisi wenyewe kama Beach Management Unit na wavuvi kufanya zoezi kama hilo, lakini hakuna support yoyote kutoka kwa government, na tumeweza kuwapigia simu, isipokuwa support iliyotokana kwa government ni administration police wamekuja paka ufuoni wakaketi kuangalia kama show, na Coast Guard wamekuja. Tunashukuru jambo kama hilo, wamefika paka ufuoni alhamdulillah. Ukunda Police Station wamekuja paka OCS na watu wake, lakini kitu walichokifanya kikubwa ni kuketi kuangalia na kumalizika kuangalia ni jinsi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina kamili naitwa Salim Amin Salim, chairman wa Old Town Beach Management Unit. Leo lengo na madhumuni ya kukusanyana kama hivi ni tumepata msiba ambapo moja ya boti zetu kutoka Old Town BMU imepata ajali usubuhi ya leo, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu akafanya kazi yake, tukaweza kupoteza captain wa hiyo boti, na alhamdulillah walikuwa watu sita, wanne wakaweza kupatikana, mmoja ndo kama hivyo captain akaweza kutuacha, na mmoja mpaka sasa hii tunaendelea katika zoezi la kumtafuta inshallah. Na kama mnavyotuona tuko mochari, tumeweza kumleta huu mmoja wetu kwa sababu ni ndugu yetu anaitwa Steven. Alikuwa katika dini ya Ukristo na alhamdulillah akaweza kuslimu, na leo tumeweza kuja hapa kwa sababu ya familia yake iko mbali na ilikuwa inataka kivovote kupitia mjombake ambaye yuko hapa, wamemleta maiti kama ile iko hapa na kuweza kuwasubiri wazee wake kuja hapa na kuweza kukamilisha zoezi kama hili la kumzika ama kumstiri huyu ndugu yetu ama huyu kapteni wetu. Jambo lingine ambalo tungependa kuliangazia ni kwa serikali kuu. Kipindi kinapotokea jambo lolote, kama wavuvi hatuna usaidizi wowote. Kama leo tumeweza kupata hii distress call kuanzia saa 2 na tukaweza kufunga safari moja kwa moja mpaka Ukunda. Alhamdulillah tukafika Diani na tukaweza kushirikishiana ili kuweza kuwasaidia hawa wenzetu, na alhamdulillah tukaweza ndugu zetu wanne wakaweza kuwa successfully wakatoka hali ya kuwa wazima, na mmoja ndo kama hivi tukaweza kumwacha, na mmoja mpaka leo hatujampata. Lakini lengo na madhumuni kwa serikali kuu ni usaidizi kwa wavuvi. Pindi tunapopata jambo kama hili tuwe tutasaidiwa. Sincerely sadness, kitu ambacho cha huzunisha mpaka sasa hii hakuna boti yoyote ambayo inafanya search and rescue katika kumtafuta yule mmoja wetu ambaye mpaka sasa hatujui yuko katika sehemu gani. Na kitu cha kusikitisha, tumeweza kufanya sisi wenyewe kama Beach Management Unit na wavuvi kufanya zoezi kama hilo, lakini hakuna support yoyote kutoka kwa government, na tumeweza kuwapigia simu, isipokuwa support iliyotokana kwa government ni administration police wamekuja paka ufuoni wakaketi kuangalia kama show, na Coast Guard wamekuja. Tunashukuru jambo kama hilo, wamefika paka ufuoni alhamdulillah. Ukunda Police Station wamekuja paka OCS na watu wake, lakini kitu walichokifanya kikubwa ni kuketi kuangalia na kumalizika kuangalia ni jinsi gani tutasaidiana kumtoa yule maiti, lakini hakuna jambo la maana ama kutafutwa yule ambaye yuko baharini, tutaangalia ni jinsi gani ya kusaidiana. Sisi tumepata dharubu katika jambo kama hili kwa sababu ndugu yetu alikuwa amefinyika katika ndani ya mashini, ikabidi tuweze kuvunja boti, ikabidi tuende kutafuta grenda, tuende kutafuta paka generator. Hakuna any government ama institute iliyotusaidia pale. Kama wavuvi tumeweza kushirikiana tukafanya jambo kama lile, tukaweza kukata lile boti, tukaweza kukata vyuma vya engine mpaka tukawezesha kumtoa huyu ndugu yetu mpaka kumfikisha katika sehemu kama hii, ili mradi asiweze kudhalilika. Salamu ifike kwa serikali kuu, kwa sababu sisi ni watu ambao tutategemewa katika jamii na ni watu ambao tunasaidia hii jamii ama nchi nzima ya Kenya.
Na lazima tutakapotokewa na jambo lolote tuwe ni wenye kusaidika, isiwe ni sisi tuwasaidia serikali upande wa mambo mengine, lakini katika mambo tukitokewa na jambo kama hili tunaachwa tukifanya jambo peke yetu. Hili ni jambo ambalo limetuhuzunisha kama wavuvi, ndio maana tukakusanyana ili kupatikane kusikika kilio chetu kwa serikali kuu ya Kenya Fisheries Services, maanake tunahusika directly na Kenya Fisheries Services, County Department of Fisheries, KMA na Coast Guard ambao wanahusika na KPA, wanahusika na fuo zetu za bahari. Wawe watashirikiana na sisi katika mkono na mkono katika kusaidiana katika mambo kama haya. Wabillahi taufik, pengine nitampatia ndugu yangu mmoja na mwenye boti kama lile aweze kutoa maili matatu kuhusu hii incident.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, sina mengi ya kuongea, ndugu yangu aishaelezea yote. Kwa hivyo matokeo yaliyotokea ni hayo. Tuomba serikali wawe tukitokewa na shida kama hizi wawe wafanye haraka watusaidie inshallah.
Inshallah sisi ni wenye kuwa na ustaarabu, alhamdulillah tumeweza kushirikiana kama sisi kwa sisi, na alhamdulillah tumeona wavuvi wa Ukunda wametupokea na shime na hamu. Mpaka polisi wa Ukunda walipofika baharini walitaka kupigwa mwisho, kwa sababu wamekuja pale hawakuja na lengo la kusaidia, wamekuja na lengo wapige picha kina nani ambao waliozama wapige picha. Lakini wangekuja wakaketi chini wakaangalia ni jinsi gani tutasaidiana, kama vile sisi tulipofika Ukunda na wavuvi wa Ukunda alhamdulillah wakatupokea na tukasaidiana. Inshallah tunatoa shukrani kwa wavuvi wetu wa Ukunda na jamii ya ufuo wa bahari wa Ukunda waliotusaidia mkono kwa mkono mpaka kufikisha lengo kama hili. Tunatoa shukrani sana kwao, na tunataka serikali inshallah ichukulie jambo hili kuwa ni jambo la umuhimu, kwa sababu kama leo tumeweza kupoteza nafsi moja ambao ni nafsi inategemewa kule nyumbani. Kesho endapo jambo lingine litakalofanyika iwe tusiweze kupoteza hata nafsi moja, tuwe tutapata wote wakiwa hai na katika njia ya urahisi inshallah. Tuzidi kushirikiana kama national government pamoja na BMU, na tuko tayari katika kushirikiano. Tunachohitaji ni implementation na usaidizi kutoka kwenu. Shukran wabillahi tawfik.